Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali hii leo Alhamisi Februari 15, nini ambacho kimeandikwa, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi. Na hapa vita vya Babu Duni na Othman ndio taarifa kubwa. Babu Duni achukua fomu ya uwenyekiti kutetea nafasi yake ACT Wazalendo, akirusha dongo kwenye viti na makatibu mikoa 27 wamchukulia Othman Masoud fomu. Ngome ya vijana shughuli pevu. Na 27 ndio idadi ya wenye viti na makatibu kutoka mikoa ya kichama nchini ambao wamemchukulia Othman Masoud fomu ya kuwania nafasi ya mwenyekiti wa ACT. Na ndio taarifa hii ambayo ipo katika gazeti la Mwananchi. Kubwa ndani ya chama hicho ni uchaguzi huu ambao wanatarajia kufanya. Lakini mbali na taarifa hiyo, Mwananchi inaandika Malaigwanan nao wajipanga na Lowassa acha alama KKKT, wananchi wa jiji la Arusha pamoja na Monduli wakiwemo viongozi wa jamii ya Masai Malaigwanan leo wataupokea mwili wa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa kwa hatua za mwisho mwisho kabla ya kuhifadhi. Ni miongoni mwa mambo mengine ambayo utayapata hapo.
Na Edward Lowassa mwenyewe akiwa Laigwana, moja ya viongozi wa jamii ya Kimasai.
Naam.
Sio tu Tanzania, alikuwa na ushawishi pia kwa Wamasai wengine ambao wanaishi maeneo mengine, Wamasai wa Kajiado kule Kenya na maeneo mengine. Tumeona katika shughuli mbalimbali zinazowakusanya Wamasai mathalan katika ukanda wa Afrika Mashariki, Edward Lowassa miongoni mwa viongozi wa jamii hiyo ambao walikuwa wanaheshimika.
BOT bado yajivuta matumizi ya sarafu mtandao ya kipaa, sukari kivumbi, watu wapanga foleni kununua. Rais Samia anadi mambo matano ziarani Norway, na maandamano ya Chadema yateka Mwanza, Dr. Slaa aibua mjadala. Ni taarifa hizo ambazo tutazipata katika gazeti hili la Mwananchi.
Naam, tuangalie sasa taarifa nyingine. Nipashe linaandika minong'ono jeneza lake kutofunguliwa, Askofu Malasusa avunja ukimya, viongozi wasioshiriki ibada wapewa angalizo. Na katibu mkuu wa CCM naye azungumza. Utapata zaidi hapo katika ukurasa wa pili na watatu. Lakini taarifa nyingine ni ile ambayo inahusiana na maandamano ya Chadema ambayo yanafanyika hii leo kule kanda ya Ziwa. Slaa, Dr. Wilbrod Slaa pamoja na Mwabukusi wajitosa kushiriki maandamano hayo, na Rais Samia asema uokoaji wa uchumi kupandisha chati Tanzania 2024. Taarifa nyingine ni Puto Muhimbili apungua kilo 55 siku 385. Sasa inabidi tuulize pia madaktari, maana kuna wengine wanapungua, wengine inachukua muda kidogo, labda inawezekana tofauti za kiafya hizo, wanaweza wakawa na majibu zaidi. Mahakama yatoa amri nyumba ya mtoto wa Mbowe ipigwe mnada. Tanzania yaandika historia mkutano wa Samia na Papa Francis kule Vatican.
Baada ya Nipashe tuangalie gazeti lingine, na katika ukurasa wake wa mbele kilichoandikwa Habari Leo, Rais Samia aanika fursa tano Norway, aitaja bandari ya Dar es Salaam, sekta ya uzinduaji na masuala ya nishati pamoja na kilimo. Awahakikishia wawekezaji sera imara za kiuchumi na fedha. Hiyo ikiwa ni taarifa kubwa. Nyingine katika Habari Leo inasema KKKT wasimulia wema wa Lowassa, Malasusa asema hakubagua makanisa, alipenda ibada, asifiwa hekima, kufunga siku 40 kila Kwaresma, mtoto aomba kanisa lisiwaache, na Monduli kuzizima leo. Bunge latoa mapendekezo uhaba wa dola, Tanzania na Zambia za kubaliana kudhibiti mihadarati. BOT yaagizwa kutathmini vigezo riba za mikopo. Mkulima afungwa maisha kwa kubaka mwanafunzi, na mikoa 27 yamchukulia fomu mwenyekiti ACT Wazalendo.
Haya, tukiachana hiyo, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone kuna nini baada ya Habari Leo. Majira anaandika Friends of Lowassa kumiminika Monduli. Chegeni afunguka kuhusu Lowassa akiagwa kanisani, na mchungaji aishauri serikali namna ya kumwenzi Lowassa. BOT yazidi kuwezesha mabenki.
kukua kibiashara, sukari yazua kizaazaa kule Mtwara, na UN yaonya shambulizi dhidi ya Rafah, eneo la mpaka kule Gaza ambako tumeona mashambulizi ya Israeli yakielekezwa huko. DC Urambo amaliza kilio cha wakulima, na ziko pia taarifa nyingine ambazo zinapatikana hapo. Tukiachana na Majira, tuangalie sasa gazeti lingine tuone taarifa nyingine ambazo zimeandikwa. Uhuru linaandika Tanzania uchumi kupaa kwa kasi, Malasusa afafanua mwili wa Lowassa kutooneshwa, Bunge laitaka BOT na TRA kukabili uhaba wa dola, nyumba ya mtoto wa Mbowe kupigwa mnada, ukodishaji bandari waongeza ufanisi. Na kwa muhtasari tumalizia na Zanzibar Leo ambalo kubwa linaandika Dr. Samia avutia wawekezaji Norway, BOT atumia mifumo mipya, ambukizi ya Red Eyes yapungua, Askofu Malasusa amlilia Lowassa, UN yaonya mashambulizi ardhini huko Rafah, Tanzania na Zambia kuimarisha ulinzi.
Naam, tunakamilisha hivyo kupitia magazeti ya leo.